Kuna wanaomsifu Mtume, kuna na wanaomweleza Mtume swalla sallam. Kumweleza Mtume ni kueleza mambo yake. Mimi urongo haitokupanua kielimu kwa kujua maalumati yanayohusiana na mafundisho aliokuja Mtume. Nikikwambia Mtume alikuwa mweupe, alikuwa na nshi nzuri, alikuwa na pua imenyoka, alikuwa na rangi tamu, alikuwa na mwili laini, alikuwa na nyele nyeusi. Wewe umepata maalumati gani yanayofungamana katika dini kuweza kuelewa chochote katika dini? La, umeelewa umbile la Mtume. Sasa maulidi mengi ni haya. Mtume alikuwa na nywele nyeusi, alikuwa na jasho lake likinukia vizuri, sawa, lakini wewe umetoka bado hujui hata kutawadha. Kwa hiyo maulidi yako sampuli ngapi? Mbili. Hivi vigawanyo kila mmoja atavijua. Wewe tualike maulidi, tuambie leo maulidi ya kumsifu Mtume na leo maulidi ya kumweleza Mtume. Kumweleza Mtume kuna aina nyingi, lakini aina kubwa ni kuyaeleza alokuja kuyaeleza yeye mwenyewe Mtume swalla sallam. Na ndio kaona sifa hizi za Mtume alikuwa hawezi aseme ana, si amesema ana sayyidu waladi Adam, Adam wa man, lakini hakusema ana pua ndefu, ana nywele nyeusi, ana. Kwani angekuwa amesema uongo? Lakini haya sio maelezo alokuwa yahitaji, ametumilizwa. Yeye amesema innama bu'ithtu muallima, niwafundishe. Sasa nywele nyeusi mpaka ufundishwe ni zipi? Pua ndefu. Yaani hapa mkiona sisi, ukianza mwanzo mpaka mwisho utajua yule pua yake, wewe mwenyewe utasema yule Mwarabu, yule mndengereko. Kwa tajwidi sasa.